Karibu mwana Azam FC kwenye kipindi hiki cha Azam FC TV hapa hapa katika kituo chako hiki hiki ambacho siku zote umekuwa ukipata burudani na kila kinachoendelea kwenye klabu yako pendwa ya Azam Football Club. Leo hii tunakuletea kipindi maalum cha kocha Yusuf Dabo, kocha ambaye alijiunga na Azam FC mwanzoni mwa msimu huu, akawa na timu kwenye pre-season, sasa anafikisha miezi 6 ndani ya viunga vya Azam Complex. Amejifunza nini? Amegundua nini? Ligi ya Tanzania ikoje? Wachezaji wa Kitanzania wakoje? Timu gani ambayo anawaza sana kukutana nayo? Je, ubingwa unawezekana? Nani angependa kuongeza kwenye kikosi chake? Na mengine mengi kabisa utayapata hapa hapa. Usiondoke. Ratiba ya ligi imetoka kwa mzunguko unaoendelea baada ya kuwa ligi imesimama kupisha Kombe la Mapinduzi na AFCON. Sasa ratiba imerudi na Azam FC mechi yao ya kwanza tarehe 9 dhidi ya Simba. Mechi ambayo ni ya kiporo, lakini tarehe nyingi huko nyuma ilikuwa ikipangwa, ikiahirishwa, ikipangwa, ikiahirishwa. Sasa imepangwa tarehe 9 na tuombe Mungu isiahirishwe tena. Kocha anaizungumziaje mechi hii? Baada ya hapo kuna mechi dhidi ya Geita tarehe 16 Azam Complex, na tarehe 19 mwezi wa pili, hizi zote ni mwezi wa pili, mechi ya mzunguko wa pili, ya kwanza kabisa mzunguko wa pili itafanyika dhidi ya Tabora United mjini Tabora. Haya yote kocha anazungumziaje? Coach Dabo, welcome to the show.
Thank you.
We have a lot to talk about, but let's start with the fixture. It has been released that the first game after the break is against Simba. Have you gotten it?
Yeah, I saw the fixture this morning, and it's good for us to resume again the championship because we love competition. And until our next game against Kagera, the championship is stopped. It's normal. But the championship missed us. So we have opportunity to resume again, and I think it's good for us. Yeah.
Kocha anasema ratiba ameiona leo asubuhi na ameona mechi na Simba. Amekuwa akisubiri ligi kwa muda mrefu tangu mechi ya mwisho na Kagera, lakini anasema ligi ndio ilikuwa imetumisi sisi. Sio kwamba sisi tulikuwa tumemisi ligi, hapana. Ligi ilikuwa imetumisi sisi. Anamaanisha nini? Ana jambo anataka kulifanya. Coach, this fixture has been postponed. We could have played them on November. It was taken off. Then December taken off. January taken off. Now it's February 19th, the 9th. What do you have to say about Simba? How do you analyze Simba?
Simba, it's good, good team, big team, and team is a big experience. It's true. We normally we should play against them since November, I think. But they change, they change, they change, they change. I don't know why, but now we have a date, and I hope we can play, and they can change this time. I hope we can play this time. But we know since one moment they add some players in their team, sure to increase their quality. But we are here. We are here with our team, our players, even us. We had increased some players, but I think it will be a big game and good game. And if all people, when I say all people, it's players and referees. If all people have a good level in this game, we can see a very, very good game.
Kocha anasema mechi ya Simba ambayo ilikuwa ifanyike tangu Novemba imeahirishwa. Ana matumaini kwamba safari hii haitoahirishwa tena, na kwa sababu tarehe imeshapangwa Na ukizingatia ligi inakwenda mwishoni, mechi nyingi bado hazijachezwa, haitoahirishwa tena. Simba ameongeza wachezaji na timu yake pia imeongeza wachezaji, na hii mechi itakuwa nzuri, itakuwa bora, lakini ni endapo tu wachezaji na waamuzi watakuwa kwenye kiwango bora. Wachezaji wakiwa kwenye kiwango bora, waamuzi wakiwa kwenye kiwango bora, mechi itakuwa bora sana. Mmojawapo katika hawa akiwa kwa kiwango cha chini, mechi haitakuwa nzuri. Ndio anachomaanisha Dabo. Yes, coach. Now, talking about the referees, it seems like maybe you have been victimized by the referees before. Okay, that's normal in football. It's your 6 months now at Azam FC since you came in July. You had time with the team in preseason. You started the league. Many things happened. What have you learned about Azam FC itself before the league in general?
About Azam, what I learned, and like I said, the big problem for Azam, it's mindset, because I don't know why, but the third position for them, it's normal, it's normal. We are here to take maybe our position. Our position, it's always behind Simba and Yanga. And when you have the kind of mindset, it's normal you don't win, because you fight for your position. You fight for your position. You fix your position before the league, okay? Before the result. So when you play, you play to fight your position, not to try to pass front of the other team. So if you have the kind of mindset, it will be very, very difficult to win. Now we start slowly, slowly to change, because the football, it's for everybody, not just the trophies. It's for everybody, not just the two teams or three teams. Okay? We spend money, we take players, we try to have a good condition to work. So when you try to have a good condition to work, you spend money, you do that to win, not just to follow as a team. Okay? And we need to understand this to continue our progression, to continue to grow up the team individually and collectively, because the football, it's a just problem, it's mindset. All players here and the other teams, they have qualities. The difference between the team, between the players, sometimes it's mindset. If you have the good mindset and good quality, you can win each team.
Kocha amesema, nimemuuliza hapa kwa kipindi chake ambacho amekuwa na Azam FC tangu mwezi wa 6, tangu kwenye pre-season kule ligi imeanza, amejifunza nini? Anasema alichojifunza kwa Azam FC ni mitazamo, fikra na akili za wachezaji. Kwa maana kwamba wachezaji wa Azam FC au Azam FC kama klabu imeshakubali kwamba nafasi yake ni ya tatu na wanapambana muda wote kuilinda nafasi yao ya tatu. Yaani hawapambani kuizidi hapo, wanapambana wasije kuwa wanne wangapi, lakini na ya tatu wameshakubaliana nayo. Sasa hilo ndo shida. Anasema nafasi ya timu huwa unaipanga msimu haujaanza, alafu msimu ukianza unaipambania nafasi ambayo uliipanga. Kwa kama ulipanga kuwa bingwa, utapambania ubingwa tangu mwanzo. Kwa Azam FC, akili za wachezaji, mitazamo yao, fikra zao zilikaa kwenye namba 3. Kwa hiyo tangu msimu unaanza wanapambania namba 3 na wanaipata. Lakini mpira unataka zaidi ya hapo, pambania kilicho juu zaidi. But with that from the club or on the players, what I mean is it goes to as far as to management and maybe the board or somewhere else, or it was only for players. And if it cuts across to other divisions in the club, do you try to change the mindset of other people like us? Maybe we are staff, we are other staff, and other staff in the team.
The management maybe?
I think this mindset to finish third, it's general. It's general. I'm very sorry to say this, but it's the truth for me. So we need all players, staff, board, all people from this club to change this mentality, to believe another result, because it's possible. We have the potential. Why you continue to stay behind the other teams? But it's not just to talk, because the football, it's not talking, okay? We need to work in the pitch and outside the pitch, because it's not just the players also, okay? It's the players, it's the staff, different staff, it's the board. Everybody should have same mentality of winner. After that, it's not a guarantee to win the trophy. No, no. You can have the mentality to winner, but it's not insurance to win the trophy. But it's insurance to change direction.
Nimemuuliza mwalimu hapa kama ile mitazamo ya kuwa nafasi ya tatu ipo tu kwa wachezaji au kwenye klabu yote, kwa maana kwamba na wafanyakazi wengine, labda viongozi hadi juu kabisa, na wenyewe akili yao imekwama hapo kwamba sisi ni watatu tu. Anasema alivyokuta ndo hivyo. Na akaomba radhi kwa hilo kwamba samahani, lakini ndo hivyo ilivyokuwa kwamba kila mtu aliridhika kuwa watatu, na ni kitu kibaya, lakini kwa siku zinavyozidi kwenda watu wanazidi kubadilika na tunakwenda kwenye njia sahihi. Lakini unaweza kuwa na mitazamo sahihi ya ushindi, una fikra za ushindi na bado usio bingwa. Hicho kitu pia cha kuzingatia sana kwamba kuwa na mitazamo sahihi na fikra sahihi sio dhamana ya ubingwa, ila inabadilisha uelekeo wako kwamba sasa unaelekea kwenye njia sahihi, kwamba unaweza kuwa sio bingwa msimu huu ukawa bingwa msimu ujao. Lakini je, kama usipokuwa bingwa msimu huu unafanya nini? Unachukua mitazamo mipya uliokuwa nao sasa hivi na ile ya zamani unachanganya kuangalia ni vitu gani kati ya hivi na vile vinaweza vikaenda sambamba. Unachukua navyo na navyo msimu ujao kwenye kuhakikisha kwamba unapiga hatua moja zaidi. Hicho ndio kitu cha msingi na ndio kitu ambacho kina guarantee matokeo, kitu ambacho kinahakikisha kwamba timu inakwenda kwenye njia sahihi. Hiyo ndio kitu ambacho anamaanisha hapa.